Mimi kwa majina ni Joseph Chamanga, mkaaji wa Bureni na nashiriki na shirika hili la Bureni Turtle Conservation CBO kufikia saini. Na wazo hili la kufanya hii miradi huku beach, nataka mheshimiwa wetu Saidi Juma Idi aka Kanyangweso aweze kulitilia mkazo kwa sababu ya hii barabara ya public access road, kwa sababu sahihi huu mradi utahitaji uwe na njia ya kijamii. Bila hivyo sasa ile mambo kupitia na hapa kwa Vipingo Beach Limited itakuwa ni ngumu kwa wale wageni ambao watakuwa pia anataka kuja jionea mambo hii miradi vile ambayo tumefanya huku beach.
Na siku za nyuma kulikuwa kuna ule urahisi wa kupitia hii njia kuja mpaka baharini, na saa hizi labda kuna ugumu fulani ama ni vipi?
Okay, ile zamani ambao pia sisi tulikuwa bado ni watoto, zilikuwa njia ziko za kuteremkia mpaka beach, lakini hii miaka tu ya juzi juzi tokea waanze hii mambo ya project ya mambo ya hizi manyumba huku, sasa hizi njia zilianza kuzibwa, maanake walijenga ule ukuta na wakaweka mageti. Sasa kupitia pale kwa gate kunakuwa na ugumu mpaka ulizwe kitambulisho ama ujulikane unaenda wapi. Kama wewe pengine unataka kuja beach tu kujinjoy, sasa hiyo hairuhusiki unless pengine wewe unataka kuja beach lakini kwa boma ya hawa ma residence, pengine mfanyikazi wa beach wa residence mojawapo kama ni ya nyumba ndio utaruhusika, na kama mvuvi nao pia uonekane pengine una kifaa cha baharini ndio unaruhusika. Ama pia walijaribu kutengeneza hizi gate pass za wavuvi ambao sasa sote hatuwezi kuwa wavuvi kama wengine, kama sisi sasa ni maconservers, tunataka tuje beach pengine kufanya clean up, tunataka tuje beach kama kufanya hiyo mambo ya patrol. Sasa inakuwa na ugumu kama sasa hatuna vile vibali, lakini kwa sababu ya sisi sasa ambao pia tumekuwa na ile certificate ya kufanya mambo ya mazingira, ndio pia sisi tunaweza ruhusika kuja baharini kwa sababu kama anatutambua. Lakini kwa mgeni ambao pia hajulikani, sasa nakuwa kuna ugumu, pengine anataka kuja baharini pia kuja jua beach yetu inakaaje, ama anataka kuja nunua fresh fish kutoka kwa beach, inakuwa vigumu.